Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Bana, Owe ni moja ya ngoma kali ambayo imetoka nao mjini inafanya vizuri sana. Na msanii ambaye ameshirikishwa kwenye Owe niko naye hapa, anaitwa Vanillah Music all the way kutoka Kings Music Records kwa mfalme King Kiba. Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida.
Nyama?
Show kali.
Mwanangu, kila siku na drip tofauti, yani unazidi kupendeza sana mwanangu.
Ni kwamba tu yani unajua katika mizunguko yangu nakutana sana wewe. Ah, wewe jamaa hatari sana.
Mambo vipi lakini?
Safi, Mungu ni mwema kaka.
Vipi nyumbani kule wanasemaje kanda ziwa?
Ah, nyumbani wako vizuri, tuko sawa kabisa. Nyumbani kumenoga, nyumbani kunaendelea kutaradadi. Yeah.
Unaonaje toka toke kuwasalimia kule mpaka sasa hivi, unaonaje kidogo life imekuwa tofauti?
Ni unajua ni kama nilikuwa nimeenda kuchukua baraka. Kwa hiyo wamenipa baraka, nimerudi nazo na naendelea kuenjoy zaidi na zaidi.
Hongereni sana bwana, tunaona kombo yenu wewe na B2K inazidi kufanya makubwa sana kwenye muziki. Naona hata wakubwa wanazidi kuwapa blessing. Niliona uliposti screenshot za Nay wa Mitego. Hongera sana.
Shukrani sana.
Ilikuwa kawaida kuona Nay wa Mitego amekupongeza namna ile. Amewahi kukupongeza huku nyuma tena au ndio ilikuwa first time unaona Nay anakuandikia maneno ya namna ile?
Kwanza sio kawaida kwa msanii ambaye haujawahi kufanya naye kazi, hamjawahi kuimba pamoja, kukuandikia ujumbe kama ule, ni kwamba ni ame appreciate na kupenda kile ambacho unafanya, na hakuishia kupenda, akaamua kuja kukuonyesha na akatreat pia. Ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri. Haiwezi kuwa kawaida kwangu mimi, naona ni step ambazo naendelea kupiga na ninachokifanya pia wanasikiliza watu wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano Nay ni hip hop. Hip hop anasikiliza mziki wa kuimba na anaona kwamba kuna kitu kimefanyika, ni kitu kizuri na kikubwa kwangu. Yeah.
Katika maneno yake naona pale alisema kwamba leo nimesikiliza nyimbo zaidi ya mara 20. Vipi? Ili neno la kusikia Nay amerepeat ngoma ambayo huko Future Red mara 20 ilikufanya ufeel vipi?
Noma sana. So kitu kirahisi kusikiliza wimbo mmoja kwa muda mrefu, kwa sababu tabia ya mwanadamu akisikiliza kitu kimoja kwa muda mrefu hawezi kuchukua raundi nyingi, lazima kitamchosha. Lakini kama ameweza kusikiliza kwa huo muda wote na bado anaenjoy na bado anapata muda wa kuja kukwambia bwana naendelea kuenjoy nalo, ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Okay, Vanillah ni msanii ambaye naamini Tanzania inamtazama kwa jicho lingine la tofauti kwa sababu miondoko yake ni miondoko fulani hivi, kuanzia kwenye uimbaji hadi namna ya muonekano. Kuna namna watu wanakutofautisha, wanakuona kama ni msanii fulani hivi ambaye utakuja kutisha sana hapo mbeleni. Nini ambacho kipo ndani mwako ambacho kinafanya wewe kuwa tofauti labda na hawa generation ambayo ndo inachipuka nowadays?
Ni kwa sababu kwanza kila mtu ana kitu chake, kila mtu yuko tofauti, na sio kwamba mimi niko tofauti na generation yangu, ni kwamba ni kila mtu yuko tofauti na mwenzake. Sio mimi tu, msanii mwingine pia yuko tofauti. Yaani hatuwezi kufanana, kila mtu ana kitu chake na kila mtu ana namna yake ambavyo watu wanamtizama. Kwa hiyo watu wakikutizama kwa uzuri, wakikutizama kwa ukubwa na wakiwa wanakutabiria makubwa zaidi, ni kitu cha kushukuru kwa sababu si kila mtu anaipata hiyo. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa namna ambavyo wananitabiria, kwa namna ambavyo wananiona. Mimi nawashukuru tu kwa sababu kitu pekee ambacho naweza kukifanya au kuwapa ni kufanya mziki mzuri na kutokuwaangusha wale ambao wananiamini na kusupport ninachokifanya.
Why imekuwa double collab na B2K? Watu walitarajia labda hii ya pili labda ingekuwa ni Vanillah featuring B2K, lakini tena imekuwa B2K featuring Vanillah. Ile ya kwanza Lala ilikuwa B2K featuring Vanillah. Kwa nini umeamua kufanya ngoma kali na B2K na zote umeamua kuzitoke na zote umesimamia promotion na nini, una posti tunaona everywhere?
Mi kwanza kila wimbo ambao nikishirikishwa ni lazima nishiriki 100% kwenye promotion, kwenye kila kitu, kwenye mawazo, kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo kuhusiana na kushirikishwa collaborations ni vile tu ambavyo yeye kaamua kuachia chap chap, lakini ndio hivyo, ni kila msanii anakuwa na schedule yake ya kuachia nyimbo, na imefika time yeye ameona ni wakati sahihi wa kuachia aina huu ya wimbo, ameona kwamba watu wanauhitaji sokoni, kaachia. Alikuwa na uwezo wa kuachia wimbo mwingine, lakini kuna muda wimbo unakuhitaji uende kwanza. Kwa hiyo nadhani tu ni schedule ya kuachia kazi ndio imeforce hili jambo tena litoke. Yeah.
Baada ya hizi mbili tutarajie tena Vanillah featuring B2K.
Hamna kitu ambacho kinashindikana. Sisi ni wanamuziki na biashara ikiwa ni nzuri, it means ni kwamba Utaendelea kuuza maembe zaidi na zaidi kama maembe sokoni yananunulika. Kwa hiyo biashara ni muziki na muziki ni biashara, na biashara ikiendelea kuwa nzuri, magoma yanatoka.
Okay, mashabiki zako sasa watarajie wewe mwenyewe Vanilla kuja na goma lako kwa ajili yao lini?
Sitaki kuonekana muongo, lakini hazitapita wiki tatu. Wiki tatu lazima kuna michakato mizuri kabisa hapo ya kuachia wimbo ambao naamini pia utakuwa ni wimbo ambao unaenda kuweka alama nzuri tu kwenye career yangu ya muziki.
Kati ya Owe na Lala ni goma gani pendwa kwa Vanilla Music?
Sasa hivi kwanza narudi ujanani. Narudi ujanani kwa sababu nimekutana na vitu vingi sana, lakini sasa hivi haya mahaba nayoyapata narudi ujanani.
Okay, bwana, tuzungumzie kidogo hili hapa kwa kumalizia kwa sababu wewe ni mwanafamilia. Bwana King yuko South Africa, ameelekea, tuliona wanashuka pale Pretoria na tumekuwa tukiona videos mbalimbali kwenye mitandao. Majuzi tunaona kupitia Twitter tuliona kuna video inamuonesha yeye na mwanadada Mauasama ambaye yupo katika safari moja naye kule South Africa. Tuliona ameposti bwana kupitia Twitter anatoka kufanya shopping. Nikaanza kuona mitandaoni kuna kuwa na zile heka heka za maneno. King Kiba siku hizi yupo kwenye mahusiano na Mauasama sijui nini za chini chini hivyo. Ukweli ni upi? Wameenda kufanya nini South Africa?
Yaani hapa kwanza wewe ndio unaniambia kama wako South Africa. Mimi hata nilikuwa sijui. Kwa hiyo wewe hichi ndio unaniambia wewe, na hiyo unaosema si shopping hata sijaona. Kwa hiyo
Lakini King yupo karibu sana na Maua.
si ni wasanii tangu kitambo kaka, mimi nawaona wanaimba, wanafanya muziki kitambo, niko huko hata sijui kama nitakuja kufanya muziki kwa level hii. Kwa hiyo ni watu ambao wanajuana tangu muda, naamini hivyo. Yeah.
Ile goma letu ambalo King amefanya na S2Kizzy ushalisikiliza kaka?
Nimerudi ujanani, bwana nilizeeka. Oe hiyo hatari kabisa.
Okay. Neno moja kwa kakako Ichibaba kaka.
Yule familia ukimwona tu mwambie vile viatu vyangu vya samaki alivyovaa hajaniletea.
Okay. Swali langu la mwisho kabisa nilikuwa nimesahau kwenye interview ambayo tulifanya hivi karibuni. Niliona ulivyoenda kwenda kufanya ile tour yako Mwanza, ulikutana Baraka DaPrince my brother. Mkasalimiana fresh, akafanya hadi video ya kuambia wana Mwanza kwamba waje kusupport. Vipi, ilikuwaje? Ulikutana naye fresh tu, kila kitu ikawa sawa?
Naamini kwanza wanamuziki wote sisi ni familia. Hivi vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaongeleka sometime vinakuwaga tu ni vipo ambavyo inatakiwa binadamu waongee, unajua. Kwa hiyo tunatokea sehemu moja, na kikubwa ni kwamba mimi nimemkuta bro kwenye game, moja kati ya wasanii ambao hata mimi kwa namna moja au nyingine wameni-inspire sana, nimeimba nyimbo zao sana. Kwa hiyo mimi na yeye we good sana, and I wish yani natamani tuje tufanye vitu vingi zaidi kama watu wa nyumbani, kama watu ambao tunatokea sehemu moja.
Asante sana.
Mashabiki hawajasoma kaka.
Wajanja wote mjini wana bet na Helabet, na kubwa kuliko, ukijisajili kupitia Helabet unajipatia bonus ya kutosha. Cha msingi tembelea www.helabet.co.tz. Beti kifalme na Helabet.